Umeanza kwenda na mimi. Leo utasikia mtu anakuambia si Mungu ameniambia hivi, kesho anakuambia Mungu amesema hivi, tofauti na kile alichosema. Sasa mimi nasema kwamba mtu asije kuniambia habari ya Mungu alisema, Mungu alifanya, kwa sababu watu wengi wanasikia hisia zao, wanasema ni Mungu amesema. Umekaa kwenye njia ya Mungu? Leo nasema hivi, kesho nasema hivi, leo nasema hivi, kesho nasema hivi. Leo nasema Mungu alinionyesha hivi viti, alinionyesha hii madhabahu, alinionyesha wewe, akaniambia nikaabudu hapa. Kesho sio Mungu tena alisema huyo. Wanadamu tunatangatanga, alafu tunamsingizia Mungu. Hekima ya Mungu haiwezi kufanya kazi nje ya njia zake Mungu. Na ndio hapo tunaposema kwamba Roho Mtakatifu hawezi kufanya kitu, hawezi kuniongoza, anavyosema Warumi ile sura ya 10, sura ya 8 mstari wa 14, hawezi kuniongoza nje ya kanuni za Mungu, haiwezekani. Na hapo ndipo sasa upole unapoteza nguvu yake, kwa sababu nikiwa nje ya mwendo wa Mungu utafika mahali utaanza kukutana na vikwazo, unaanza kukutana kukwaruzika, unaanza kusema sasa mbona hapa nakwazika? Yaani kwa mfano mimi nimeshajikuta unasomba tu mtu unaleta, unasema Mungu sasa mimi nimekasirika tayari, hiyo ni makosa. Alafu nasema sasa nitafanya hivi, nitafanya hivi. Ni mimi sasa, huyo sio Mungu. Hapo hakuna hekima ya Mungu. Alafu nasema nitafanya hivi, sasa mimi naenda. Unashangaa unafika mahali yule yule uliyesema kwamba sasa mimi nafanya hivi, anakuwa mwiba sasa, anaanza kukudunga wewe. Kudunga wewe. Unaanza kuumia wewe sasa. Unaanza kuona tena udhia, unaanza kuumia. Sasa na hapo unaanza kutafuta hekima ya Mungu ikusaidie. Haitakusaidia maana hukuanza nayo. Sikuanza nayo. Na kama sikuanza nayo, ina maana hapo nilipokuja kugundua sasa. Mwanzo nilikuwa na struggle mimi mwenyewe, nasema natafuta njia hii, natafuta, natengeneza njia hii, nafanya hivi. Nikajikuta unajichosha, unajichosha, unajichosha kati. Sasa kwa sababu sikuanza na hekima, nilipokuja kugundua chochote ambacho niligundua ya kwamba sikuanza na yeye na hekima yake haikuwepo, mimi nakuwa sina choice nyingine isipokuwa kukiacha. Kwa sababu hata niking'ang'ana nacho hakuna mahali kitanipeleka, hakina future. Kwa sababu chochote kilicho cha Mungu, kisicho cha Mungu huwezi kukipanda kikafit in kwenye system ya Mungu. Hiyo mimi nimethibitisha mara kadhaa. Kwa hiyo watu nakuwa mwepesi kuachia vitu na watu wananishangaa. Sio kwamba sina akili nzuri, nina akili nzuri tena za mbinguni. Kwa sababu najua kwamba hapa mahali najichosha. Kuna mkwamo huko pale mimi sijauona tu. Kwa hiyo nikifika pale itaniwekea tena. Nataka kupita, nishaniwekea X, siwezi kupita. Nataka kutokeza, siwezi. Sasa unasema hii nini? Kwa hiyo ikifika mahali nikiona tu kwamba kuna masumbufu yasiyokuwa na PO box. Kuna masumbufu ambayo hata nimejaribu kupeleka hivi, nimejaribu kupeleka hivi, nikishaenda mbele za Mungu, mnashangaa tu nikija kama ni nyumbani, kama ni kanisani, kama ni nasema hii basi hatutafanya tena hii. Wala sijali nani anaelewa nini, nani anaona nini, nani anajua nini. Kama sijui nini nasema basi. Kwenye kuimba tutaimba wenyewe. Hatuhitaji kiongozi. Yaani natafuta nini? Narudi kwenye msingi. Alafu sasa Bwana anamwambia naomba hekima yako hapa. Wewe ndio ufanye mwenyewe. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Watu wengi hata niwape siri, watumishi wengi sana sasa hivi wamekwama. Wamekwama kwa sababu washaenda skonyo skonyo huko. Na wamefika mahali wako kwenye point of no return. Hawawezi kurudi mahali walipotakiwa kurudi kwa sababu mwendo waliokwenda nao ni mrefu kiasi ambacho gharama ya kulipa sasa ndio hawana uwezo nao. Kwa hiyo mtu anafikiria kwamba sasa hii gharama ina maana mimi nifunge kanisa? Ina maana niwaachie watu wote hawa? Ina maana sisi Mimi najali mahali Mungu yupo, katika kitu Mungu yupo. Haijalishi. Hata kama ni nyumba, mimi hata kama ni fundi, hata kama ni nani, nikishaona kabisa kumeanza kuletea kabisa Mungu ni nini, na hapo ufalme umeshindana. Na hapa haiwezekani tena. Hadi nitakwambia kwamba asante kwa hapo ulipofikia. Naomba tuachanie hapo. Sitaendelea kwa sababu najua makwazo yaliyoko huko mbele ni mabaya zaidi ya haya ambayo nilishaanza kuyaona. Ili mradi nimethibitisha. Sasa ukianza na hekima ya Mungu ambaye nimekupa mtiririko na kukwambia Roho Mtakatifu ndio anatembea na hekima ya Kristo Yesu, kwa sababu hekima ni Kristo Yesu. Tukisema hekima ya mbinguni maana yake ni kumpata Kristo aweze sasa kuongoza katika kufanya, na hata niongoza Kwa njia nyingine isipokuwa kwake yeye ama kupitia huyo Roho ambaye alisema kwamba anatuachia. So Roho Mtakatifu anakuwa na hizo kazi. Lakini nasi tukasema tena Roho Mtakatifu hawezi kufanya nje ya zile kanuni. Kanuni ni zipi? Alipokuwa anaachiliwa kwangu, alipewa na vifaa, upole ni kimojawapo. Yale matunda sasa. Alipewa hizi matunda, wekeza ndani yao ili sasa waweze kuishi sawasawa na mapenzi yao, na wewe utaweza kuwaongoza katika hatua. Sasa sisi tumekataa matunda, twaenda kwa namna nyingine. Ndio maana inakuwa ngumu kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hatuongozi kwa sababu uliomba na kufunga Roho Mtakatifu aingie. Roho Mtakatifu anafika kwenye hatua ya kutuongoza kwa sababu kuna mahali umetambua na ukaondoka, alafu ukaenda kwenye system ile ambayo ulitakiwa ukae hapo, alafu sasa yeye utamkuta hapo, kwa sababu yeye ameachiliwa kwa ajili yetu na ana ofisi maalum amekaa hapo. Kwa hiyo utamkuta hapo, wewe ukirudi hapo, ukimkuta pale ndio mnaanza naye sasa. Matunda ataanza kuwekwa ndani yako, yanaanza sasa kutembea na wewe, kuanza kukufundisha hii hatua hii hivi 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 hivi, ndipo ni hekima inaanza kufanya kazi. Ndio mwisho utaanza kugundua ya kwamba mbona nilienda sana kwa spidi nyingi na sikuona kitu kinaenda, lakini sasa naona kuna utulivu fulani, kuna upolepole fulani, mwendo kama vile hakuna mwendo, lakini kuna mwendo, tunatembea. Lakini wakati fulani nilienda spidi, lakini mwishowe nikaona kwamba hakuna safari, ama safari kaa inaonekana ina mbinde nyingi, ama ilibomoka, ama iliharibika na kadhalika. Kwa hiyo hekima ni kanuni mojawapo, kwa sababu tunaipata kupitia Roho Mtakatifu. Andika Yakobo 3:17 nasema, lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Hekima itokayo juu. Naipenda hiyo hekima ya Mungu kwa sababu hata kama utakosea, hapo ndipo pamekuwa na siri hiyo. Hata kama utakosea, yaani uko kwenye ile njia ukaghafilika, hekima atakurejeza kwa upole. Yaani utamuona tu anakwambia hapo hapana, pole pole tu, hiyo hapana. Yaani unaenda, saa nyingine naenda unajikuta unajulisha hapo nishafanya makosa. Na kitakachonijulisha nimefanya makosa hapo, amesema hekima ya juu ina amani. Nakuta amani imeondoka. Naanza kusikia nahangaika, labda ni kitu nimesema, nimezungumza hivi, ama ni kitu nimefanya. Nasikia tu ndani naanza kukosa amani. Sasa natafuta, nasema hapa ni kuna kitu kimekaa vibaya. Nikifuatilia sasa ndo nasikia tu naambiwa kwamba hiki ulichosema, maana yake natakiwa kufanya nini? Natakiwa kukifuta, natakiwa kuomba rehema kiondoke, maana tayari kimeshanizuilia mwendo. Huyo ni Roho Mtakatifu sasa ananisaidia ili tuendelee safari na yeye, maana hilo lisipofanyika hakuna mwendo. Utabaki hapo kwenye hicho kituo kwa muda mrefu. Atabaki na wewe hapo akikushawishi, wewe unajifanya kama uelewi, unajifanya kwamba ndio uko sawa, unajifanya kama ndio hivi. Mwisho wa kuisha anatoka ndani, anabaki nje, anaanza kukushawishi kwa nje, kwa sababu Roho Mtakatifu kwa kanisa anatakiwa akae ndani. Lakini ninapofanya makosa anaondoka ndani, maana yale makao yamechafuka, anakuwa nje, though karibu na mimi. Kwa hiyo nitamsikia na whisper, nitamsikia ananinong'oneza. Sio kwamba Roho Mtakatifu anaposema na wewe ndio yuko ndani. Hayo ndio makosa mengi watu wanafanya. Mtu anafikiria kwamba kwa sababu nimsikia Roho Mungu akisema hivi, sio kwamba yuko ndani, ukoje wewe mpaka ndio awe ndani aseme? Kwa sababu akiwa ndani anachofanya ni maelekezo, mko safarini mnapokuwa ndani. Lakini ukiona kuna vitu vinazungumzwa vya namna fulani fulani, kwa sababu siko kwenye somo hilo, tutakuja kujifunza mbele kwenye somo hili, lakini iko huko mbele. Anazungumza mambo fulani fulani, hapo mimi natambua hapa safari imeshagoma, haipo. Kwa hiyo sina kitu chengine, maana nasikia tu kama vile nahangaika, hata kama naona kama hata kama nafanya kitu naona kama vile kuna kitu hakiko sawa. Ni nini cha ambacho hakiko sawa? Nagundua ni mimi mwenyewe. Lazima niende nikatengeneze. Piga magoti ama nitakaa, nitatulia, nitaacha kila kitu. Na naanza kuomba na natubu, na yani naomba rehema, naungama, naomba rehema na natubu, alafu naomba utakaso.
Yaani unasikia tu kama vile maji, unaisikia ndani, unaendelea. Safari imeanza, naanza kwenda. Hivyo ndivyo utendaji wa Roho Mtakatifu anavyofanya kazi. Na sio kila mtu anayesema naye kwamba amekaa ndani yake. No. No. Anasemaga hata akiwa nje na utamsikia, maana yuko karibu na wewe. Akikushawishi, akitengeneza mazingira ya kurudi tena ndani. Inategemea mimi naelewa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hekima nikianza nayo inanipa mtu kutambua wakati wa kusema na wakati wa kunyamaza, wakati wa kufanya hiki na kile, yani wakati wa kutenda. Kuna wakati ambao hutakiwi kusema. Nasemaga sana hapa, Yesu alijua kusema lakini alinyamaza kimya. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa anajua ratiba. Alijua kipindi kile ufalme wa shetani umeinuliwa na Mungu, hata akasema vipi hana uwezo wa kuunyamazisha. Hata akijifanya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, mimi sijui ni na nini, hana uwezo, kwa sababu kile kipindi kilikuwa ni kipindi cha ufalme wa shetani sasa kuchukua hatamu yake kwenye ile kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu sio kwamba ni Yesu peke yake alifanya. Shetani alihusika kwa 100% pia kumfikisha Yesu mahali alitakiwa kufika, hata sisi tuweze kukombolewa. Kwa hiyo ilipofika wakati huo, shetani alifanya kazi yake. Sasa wakati ambapo ni kipindi cha ufalme wa shetani kuinuliwa, wewe unafanya nini? Hekima ya Mungu ndio itakwambia wewe kwamba usijibu, nyamaza. Ndio maana unakuta kuna matukio mimi yanaweza yakatokea hata hapa kanisani, hamunisikii nikisema na nyamaza, nina uwezo wa kuuliza, lakini hamsikii na nyamaza kimya, kwa sababu najua ni wakati ambapo ndio ufalme huo umepewa nafasi ya kufanya na Mungu yuko kazini. Na kuna wakati utaona kitu kimetokea kwangu mimi hakilalagi kwangu. Kama kipo kwa namna ya kwamba natakiwa kusema, hakitalala. Lazima nitakisha nikisema. Kama ni cha kutangaza nitatangaza, na kama ni cha kumfuata mtu kumwambia nitamfuata kwa simu, nitasema naye, lakini hakitalala. Sasa ni hekima ya Mungu ndio inayotufanya haya. Lakini lazima tujue ni wakati gani wa kufanya nini. Tumeambiwa hekima imebeba nini na nini na nini. Utakuwa na amani hata kama ni kitu kibaya kimefanyika, wewe utakuwa na amani tu. Na utaona tu kwamba ni sawa. Watu waliondoka hapa kanisani. Watu wengine walihangaika. Wakahangaika. Nikufundishe leo. Itafute hekima ya Mungu ili uweze kuyajua yafanyikayo na yeye kwa majira yake. Kwa hivyo hautasumbuka. Hii kutokuwa na hekima ya Mungu ama kutokuiruhusu hekima ya Mungu kufanya kazi, unajua ilifanya na watu wengine pia wakaenda na mkumbo, kwa sababu walitazama na macho. Mtu anaangalia anasema, sasa kama watu wameondoka, sasa kanisa linakuwaje? Kwa hiyo hamna mtu. Wanakaa mwezi wa kwanza, hamna mtu anakuja. Mwezi wa pili, wanaangalia dirishani, hamna mtu anakuja. Mwezi wa tatu, hamna mtu anakuja. Mwezi wa nne, hamna mtu anakuja. Mwezi wa sita, hapa mahali pamekufa. Yesu hakufia pale msalabani akabaki pale. Alishuka kuzimu. Alizikwa na ikajulikana kwamba hataonekana tena. Maana si watu wakifa wanazikwa, wakizikwa hawarudi tena. Kwa walijua hatarudi tena. Walikuja kushangaa wakati wake ulipoinuliwa sasa, kipindi chake sasa cha kusimama na kusema, hakuna aliyeweza kusimama, kwa sababu alipita kwenye ukuta. Historia mji mzima walibaki kuzungumza habari za Yesu. Kwani wewe hujui habari za yule? Tena hawana akili kabisa, wanasema na Yesu mwenyewe, wao hata hawajui kama ni Yesu. Wale watu wawili walikuwa wanaenda Emmaus. Wakati wa Bwana unaambatana na hekima yake. Ukitembea na hekima ya Mungu hautakosea step. Tunakosea steps zetu kwa sababu wakati mwingine tunamwacha nyuma. Tukishamwacha nyuma tukaenda peke yetu, tutakwama hapo mbele. Tujifunze. Hapo ndio upole unapofanya kazi.
Upole, tunda lile likiwepo ndani yangu, kila kitu kitakuwa kiko sawa, hata kama kinaonekana hakiko sawa. Hata kama kwenye macho ya kibinadamu kila mmoja ataona kiko sawa. Watu wengine wanaona vitu vinafanyika. Nafahamu hata hapa kanisani unakuta watu wanaangalia, wanangojea sasa mtumishi atasema nini? Mtumishi atasema, mtumishi atafanya nini? Wanashangaa kimya. Mtumishi atafanya nini? Mtumishi atasema kimya. Tunasogea mbele, tunaenda mbele, tunaenda mbele, tunaenda mbele, tunaenda mbele. Hawasikii, hawasikii mpaka mwisho wanasahau. Hekima inaambatana na majira, na majira ya Mungu yanaambatana na hekima yake. Hatuwezi kwa majira yake kuendesha kwa akili zetu ama kwa hekima zetu, na hatuwezi hekima yake tukaifanya iendeshe majira yetu. Kuna mtu ameelewa hapo hiyo mahesabu nimesema? Hekima ya Mungu inaambatana na majira yake, maana yake vinaenda sambamba, na majira ya Mungu yanaambatana na hekima yake, vinaenda sambamba. Mimi nikiwa nimetoka kwenye majira ya Mungu, niko kwenye majira yangu, siwezi kuitumia hekima ya Mungu kwenye majira yangu, haitafanya kazi. Na siwezi kuwa na hekima yangu ya kibinadamu inayotaka ifanye kazi, alafu kisha nikaiingiza kwenye majira ya Mungu, haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Ndio maana tunatakiwa tuwe wapole na wanyenyekevu ili kumruhusu yeye aweze kutuendesha, kutuongoza, kutuguide, kutuelekeza. Sasa kama hatuna upole, hata tunapoelekezwa tunasikia wapi sasa? Tutasikiaje? Tutajuaje? Wakati natakiwa kuelekezwa niende hivi, mimi nishaondoka hapa, niko kule kule, nishashika njia, nishaenda kwingine, atanielekezea wapi? Upole ndio unatupa sisi kutulia, ili yeye awekeze hekima yake ndani yangu nitembee naye. Na hapo ndipo palipobeba utajiri wa Kristo Yesu, kwa sababu katika njia hiyo hakuna kupotea. Ndio ile njia aliyosema kwenye Isaya 35 ya kwamba hiyo njia hiyo inaonekana kama vile mbaya mbaya, isiyoeleweka, alafu wanaopita huko wanaitwa wajinga. Lakini anasema mjapoonekana ni wajinga, hamtapotea kamwe, kwa sababu hekima ya Mungu ni upuuzi kwa ulimwengu, na hekima ya ulimwengu haifai kwa Mungu. Kwa hiyo hauwezi kumix hizo, haiwezekani, havina uwezo wa kukubaliana. Ndio maana sisi tuliookoka tunapofika mahali tukajikuta tunapotea kwenye majira ya Mungu, hekima ya Mungu hatuwezi kuiona, tunaanza kwenda kokoko, labda kama uko mahali kwengine. Lakini ukiwa mahali Mungu yupo na wewe ulikuwa na Mungu, huwezi, inakuwa ngumu, unashindwa, kwa sababu tayari kuna mkorogo ambao dira haijui. Yaani sasa kama ni hekima ya Mungu hajui apite wapi, kwa sababu dira anayoiona haijabeba barabara yake, haijabeba njia yake. Sasa hawezi kupita hapa, na mimi ni mtumishi, nataka apite hapa kwa sababu natakiwa kufundisha, nitajikuta najikanyaga. Nataka apite hapo kwa sababu natakiwa kufundisha, nitajikuta siwezi. Kwa hapo ndipo mahali panapotokeaga sasa kushindwa kufanya kitu kwa sababu fulani. Kujikanyaga kanyaga kunasababishwa na hayo pia. Lakini ukishaweza kukaa hivi vitu viwili, majira na hekima, ukavibalance, wewe ukakaa kwenye nafasi hiyo ambayo tunasemaga kurudi kwenye nafasi yetu, alafu kisha hekima ya Mungu ukaweza kuipata. Maana sasa umefanyia kazi masuala ya matunda ya Roho Mtakatifu na sasa umekaa vizuri. Ninakuambia utamuona Mungu kwa njia nyepesi ambayo hukufikiria hata siku moja kama Mungu anapatikana kwa wepesi namna hii. Alisema nitafuteni maadamu napatikana. Hajasema tumtafute kwa maombi. Unamtafuta kwa njia anazopatikana. Anapatikanaje? Sasa tunaona unaitafuta hekima yake. Hekima yake inapatikanaje? Namna gani niweze kukaa na yeye nipate hekima yake? Sasa hata nikiomba nitamsikia. Hata nikiomba kuhusu kitu fulani nitaona akifanya kwa wepesi sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hekima ya Mungu ina kazi yake. Umeandika Yakobo 3:17. Lakini ya tatu, maana nilisema vitu vitatu, ni kanuni ya mtu kuwa na adabu.
Kanuni ya kumfanya mtu awe na adabu. Utaandika Warumi 13. Warumi 13 mstari 13. Anasema kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Anasema hapa kama ilivyohusika na mchana, na tuenende na adabu. Siku zinaweza zikawa zinaonekana kama vile katika yale ambayo nimekuwa nikiyasubiria, ama nikiwa na labda nimeomba ama nataka Bwana afanye hivyo, nikaona kwamba mbona imepita sana, mbona hajaonekana, mbona hajafanya. Hapa anatuambia tuenende na adabu kama ilivyokuwa mchana. Yaani kama uliomba, natolea mfano huo mmoja, kama uliomba na ukitazamia Mungu atafanya kitu, hata kama ule wakati ulikuwa unaufikiria wewe kwamba atafanya hakufanya, endelea kukaa na adabu. Kanisa limepoteza adabu kwa sababu lilimuona Bwana anachelewa, kwa hiyo wakatoka kufanya wao. Sasa anasema tuenende na adabu kama ilivyokuwa wakati unaomba ukavumilia, na hata sasa umemwona amechelewa, uenende hivyo hivyo, na wala usije ukaanza kuingia kwenye ulafi, ulevi, kwamba sasa Mungu mwenyewe ndio huyo asemi, Mungu mwenyewe ndio huyo haonekani, Mungu mwenyewe ndio huyo nini, sasa mimi naenda kanisani kufanya nini? Nilikuwa naenda kuombewa, sasa simuoni tena Mungu, naenda kufanya nini kanisani? Ukaingia kwenye ulafi. Hapa nazungumzia ulafi, ulevi, ufisadi, uasherati, ugomvi, wivu kwa mambo haya ya dunia. Lakini anasema bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, mvae akae ndani yako. Umechelewa. Shadrach, Meshach na Abednego alisema nini? Hata kama hatakuja kutuokoa, lakini sisi hatutaabudu huyo Mungu. Hata kama nimeomba, nimefunga na kuomba hakujibu, lakini sitaenda katika njia isiyofaa kwa ajili ya kupata hii. Nitabakia hapa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kwa hiyo anasema mvue hiyo, mumvae yeye Kristo, msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Kwa hiyo sije mkaingia kwenye mambo ambayo yasiyofaa na tukauza haki yetu ya uzaliwa wa kwanza kama Esau alivyouza haki ya uzaliwa wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu adabu inampa mtu kuheshimu. Adabu inampa mtu kuheshimu. Kwa maana yake itamheshimu Mungu hata kama hakufanya. Kwani watu wangapi wanamtukana Mungu kwa sababu tu amechelewa kufanya? Wanamnung'unikia. Mara kwanza uliomba vizuri, maombi yanayofuata sasa, wakati mwili ulishainuka, yanakuwa ni manunguniko sasa. Unaanza kumdai na kumlazimisha kwa nini hajafanya. Kwa hiyo maombi yanageuka kwa sababu hiyo. Lakini ukimvaa Kristo Yesu, kwa maana yake ukae na adabu. Sasa hakufanya, lakini utamheshimu bado. Ndio kina Shadrach walifanya hivyo. Wakasema hata kama sisi hatusemi kwamba atatuokoa, hata kama hatatuokoa bado hatutaabudu hiyo sanamu. Tutabaki na huyo Mungu. Na Mungu alisikia. Ndipo alikuwa pale akiwasubiria action yao ya mwisho ni nini. Alipoona wamekubali kubebwa ile 1 2 3, alitangulia yeye akazima ule moto. Wao wanaingia ndani hamna moto. Watu wanaona moto lakini hamna moto. Ndivyo ambavyo tunavyoweza kupita katika yale magumu pasipo sisi kuyasikia. Kwamba yanahuishwa, yanayeyushwa. Yanapoyeyushwa watu wanashangaa, wewe unapita, kwanza ulipitaje hapa? Sababu kuna watu wengine watakuwa sasa kuuliza, uliwezaje wewe ukapita hapo? Lakini wakati huo alikuwepo yeye. Kwa sababu alipokuwepo yeye, ni yeye alibeba, yeye alikubeba kama alivyozima ule moto, wakawepo mule ndani, watu wakaona moto, lakini moto uliondolewa makali. Kwa hiyo iwe ni taabu, dhiki, adha, shida, chochote, inaondolewa makali yake. Hata kama ni kitu ambacho kigumu namna gani, na labda anajua kitachukua muda mrefu kifanyike, anaondoa makali yake ili uendelee, uwe na uwezo wa kupita katika hiyo njia mpaka atakapokutoa yeye pale. Kuna mtu anaelewa anasema nini?
Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kukaa na kuishi kwenye kanuni zake ili kumruhusu yeye aweze kufanya, haijalishi kwamba atachukua muda gani. Muda ni wa kwake, muda si wa kwangu. Sasa mimi nisipoweza kujua namna gani ya kuweza kukaa hapo, ndipo nitakapokosea. Na hapa ndio pale nilisema mwanzo kwamba hatuishi kwa uchaguzi wetu wa maisha, ndipo sasa tumtake yeye afanye tunavyotaka sisi. Huo ndio wokovu bandia ambao kanisa uliletewa. Watu wakawa sasa wako ndani ya wokovu kwa sababu wanamtaka Mungu awafanyie hivi. Ndio mtu akiokoka anataka mambo yake yawe sawa sawa, ndio akae kwenye wokovu. Niko hapa kukueleza ya kwamba kuna mahali utapita pagumu. Wakati Mungu anakutengeneza unaweza usione tambarare tu. Kuna mahali utapita pagumu, uwe na uwezo wa kuvumilia na kuvumilia huko, lakini uwe umejua kukaa mbele zake kwa adabu. Ukikaa mbele zake kwa adabu, ukawa umemvaa yeye, ndio atakubeba upite hapo. Hata kama pamekuwa ni pagumu namna gani, wewe hautafeel ile pinch, hautasikia yale maumivu, utajikuta unapita hapo. Nilikuwa na miaka 7 mimi ya kupita hapo mahali, lakini mimi binafsi sikuiona. Napoelezea shuhuda ndio naelezea na hivi, ni mimi nilipita hapo kweli? Sikuelewa nilipitaje hapo hiyo miaka 7, lakini nilipita hapo kwa sababu gani? Ni kwa sababu yeye alinibeba nipite hapo. Aliondoa yale makali kwangu, ambapo ukiyaweka kwenye simulizi unaona yale makali, lakini kwenye uhalisia sikuona yale makali mimi. Sikuona yale makali. Nilipita pale mahali. Sasa sisi tuliookoka tuna miss hiyo point. Tunapoikosa hiyo, ndio maana watu wanashindwa kutulia kwenye wokovu. Na ndio maana watu waliletewa injili ama mafundisho potofu ya kuwawezesha ama kuwalainisha waweze kukaa kwenye aina fulani ya wokovu ambayo sio, na ni mahali ambapo huwezi kukutana na Mungu kwa sura hii, kwamba hutakutana naye kwa maana yake ya kukuvusha kwenye safari yako ya kuelekea mbinguni. Utamuona atakupa kila kitu huyu anayetoaga, sio Mungu huyu. Utapewa kila kitu kwa huyu anayetoaga, lakini mwisho unapata hasara ya nafsi yako. Kina Shadrach walisimama na msimamo, wakawa na adabu mbele zake Mungu. Na sisi tujifunze kuwa na adabu mbele zake kwa Mungu. Kuwa na adabu mbele zake kwa Mungu ni kutii na kuishi sawasawa na kanuni zake. Ni kuishi katika kuhakikisha anayafanya mapenzi yake. Ni kuishi kwa kuhakikisha, kwa kumuonyesha yeye, sio mtu. Kwa sababu sasa hivi tuna tabia za watu kwenda kanisani kwa sababu wanataka wamuonyeshe huyo mchungaji wao, huyo baba yao, huyo kiongozi wao, sijui nani wao, kwamba nabii wao, sijui mtume wao, kwamba na mimi nilionekana niko kanisani. Alikuwa anaeleza mama moja, akawa anasema, na ndio nafungia hapo sasa, hakuna mahali tunaweza tukafika leo. Akawa anaelezea kwamba ni tulivyokuwa nimeokoka, alikuwa na mdogo wake. Mdogo wake anamwambia, sasa sihubiri mapambo hapa, lakini nasema kitu ambacho mtu alisema. Anamwambia dada mdogo wake, anamwambia kwamba wewe utaachana lini na mambo haya? Sawa unasema umeokoka, lakini mbona uko hivi? Sasa yeye zile wivu zake amefanya, anamfanyia hivi, check check. Yaani anamringishia jinsi alivyo. Anamuona kama tena, anasema nilikuwa namwangalia, anasema kwamba wewe ni mdogo wangu, unaweza kuniambia nini? Kama ni maisha mimi nayajua zaidi yako, kwa sababu nimekuwa kuliko wewe. Akawa kama vile anamkebei. Anasema nilikuja kuelewa siku nilikufa. Sasa yani siku alikufa maana yake alichukuliwa akapelekwa huko. Nilikuja kuelewa siku nilikufa, nikajikuta kuzimu. Nilipojikuta kuzimu, pepo alinihubiria injili. Akiniambia, maana nilisema nikasema huku mimi nimekuja kufanya nini? Akamwambia wewe haustahili kuingia mbinguni. Akasema kwa nini sistahili kuingia mbinguni? Mimi nilikuwa nimeokoka. Akasema waliookoka hawako kama wewe. Hawafanani na wewe. Akasema kwa nini nikoje? Anajibu kwa ujeuri. Yaani kabla hajaelewa nini kinaendelea, alianza kukutana na mateso. Anapiga kelele, hakuna wa kumuokoa. Anasema wote hao unaoona huku walifanana na wewe. Hao waliookoka ambao wako huku walifanana na wewe. Anasema habari ya Yesu, akasema usimtaje huyo mtu mwenye haki hapa, usitutajie hilo jina hapa. Wewe ustahili kwenda kule. Wewe ni wa hapa. Kwa sababu hii wewe unasema ni wa kule. Wewe ni wa kule. Nani alikwambia ufanye nywele bandia? Wewe unasema nani alikwambia ufanye? Sasa wanamhubiria. Akasema nilihubiriwa na pepo. Mimi nilihubiriwa na pepo. Nilihubiriwa na pepo ndio nikaacha yale mambo ambayo nilihubiriwa na mtu nikakataa. Lakini akasema